Mzima vipi, uko poa?
Niko poa. Majina mimi naitwa Asnati Hussein kutoka Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Swalehe Rajabu, natokea Mikumi hapa.
Bwana Swalehe.
Yes.
Sawa. Bwana Swalehe, baada ya bodi ya ligi kuahirisha mpira, ukiwa kama shabiki Mtanzania, mpenda mpira, ulijisikiaje au uliyapokeaje?
Kifupi mimi niliumia sana kwa kitendo kilichotokea siku ya jana, no, siku ya juzi, kuamkia jana tulipokuwa tunaenda kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi husika.
Kuamkia jana.
Mabodyguard walinzi wa Yanga kuzuia tusiingie kufanya mazoezi. Ni makosa kisheria. Maana kanuni inasema kwamba timu husika siku moja kabla ya mechi inabidi kafanye mazoezi muda husika, ule muda husika ili kesho ajiandae na mechi husika. Ila si tulizuiliwa na tujaribu kupambana kadri tunavyoweza, tukashindwa. Kwa hiyo uongozi wa Simba ukaamua kama ulivyoamua, hatuwezi kucheza mechi husika kutokana wamevunja katiba na kanuni inavyozungumza. Kwa hiyo kifupi sisi tumeumia kutokana ushindi ulikuwa jana. Walikuwa na hamna goli 8. Hamna goli 8 tulikuwa tushazimulika pale. Na ukitaka kuamini hilo, angalia kile kimvua muda saa ngapi ile pale kaanza kunyesha pale Taifa tu hakuna mvua, Taifa ilinyesha pale. Kwa hiyo ilikuwa goli 8 zile. Kwa hiyo mimi kama mimi shabiki wa mpira, kwa kitendo kilichotokea niliumia sana. Niliumia sana na kuzingatia kuna washabiki mbalimbali wametoka nchi za nje, mikoa mbalimbali wamekuja kwa ajili ya mpira. Alafu anafika hapa mpira hamna kona, kwa wamepata hasara. Inakuwa sio kweli.
Kwa hiyo amna Yanga walikuwa wanakula goli?
8 hizo hamna ujue. Hamna goli 8.
Walikuwa wanafungwa ya.
Goli 8. Wewe pale kuna bega kumzuia Mpanzu? Yupo pale unayemwona nani? Hayupo. Kibu Denis yupo pale, kuna bega kumzuia pale Yanga pale. Kwa walimulika, akasema so kweli tufanyeje ili watu mechi iahirishwe? Ngoja tukazuia wasifanye mazoezi ya mwisho. Najua wasipofanya mazoezi ya mwisho na mwezi mtukufu mchana wafanyaji mazoezi wala jioni. Kwa hiyo watagaili kutokana hawajafanya mazoezi. Na kweli wanaita sababu, wao mlikuja na gari mbili, huu mwezi mtukufu sister, si ndio? Sisi wachezaji wetu, viongozi wetu ni Waislamu wamefunga. Pale ile gari ya nyuma BM ilibeba daku kwa ajili ya wachezaji wa futuru, wale daku. Maana yake pale kwa wanafanya mazoezi ya kutosha, kutoka hapo akapumzike kwa ajili ya mechi kesho. Wataka kuamka sijui saa ngapi tumle daku sifanyeje? Hiyo hakutaka. Ila wakasema oh, si wazee wamehusika vipi hapa?
Kwa hiyo ile gari ilikuwa imebeba daku.
Daku kwa ajili ya wachezaji na viongozi, wanataka wapige daku pale pale kutoka kalale tu. Kesho waamke mwili ukiwa safi kwa ajili ya mechi ya jioni.
Kwa hiyo Simba pale walikuwa na mpango akishafanya mazoezi wakae mpaka saa 8 usiku au saa 9 ndo wale daku ndo waondoke.
Ni kweli kwa sababu zifuatazo. Huu mwezi Simba hatumii nguvu kubwa sana kufanya mazoezi mchana kutokana hapo kwenye funga. Hivyo siku ya juzi ndo walitaka kufanya mazoezi kweli kweli. Siku ya kuanzia saa 1 amnamna mpaka saa 7. Mazoezi ya kutosha kweli kweli.
Ya kutosha.
Yanga akazuia, na kocha kama kocha alikuwa na mfumo wake anataka kufanyaje, akawaelekeza wachezaji. Kwa alipozuia akaona tayari shafanyaje, washaniharibia mbinu zangu. Wachezaji tafundisha saa ngapi? Na Simba ukiangalia katiba kama inavyosema, timu mgeni anapoenda kucheza na mwenyeji siku moja kabla ya mechi acheze, atumie uwanja wa ule mpinzani, na sisi ndio tukatumia ule uwanja, ila wakatuzuia. Sasa kuna tatizo hapo.
Wao nahisi yani hiyo mechi, yani kufanya mazoezi siku moja ndo kungefanya nyinyi mkafungwa.
Kufanya mazoezi siku ya yani siku moja kabla, ni kweli mechi ingekuwa ngumu kutokana na wachezaji wangekuwa hana nini, hana hawako timamu.
Sababu ilikuwa siku moja kabla ya mechi.
Na kuna hizo si binadamu tunakusahau. Kwa kocha ile siku ndo atakaongelea bana, vipi kinachowafundisha nyuma mnakifanyia kazi? Ndio maana kuna mechi mazoezi kabla ya mechi husika. Kwa hiyo Yanga ametukosea sana. Wametukosea, na tutakuamini hilo, kama si hatuna makosa tupo kwenye sheria. Hata bodi ya ligi imekuwa upande wetu. Kwa nini hajakuwa upande wa Yanga? Kwa nini nimekuuliza?
Sijajua.
Ni kwamba sisi tunaishi katika kanuni zinasemaje, nao wameangalia kweli Simba na haki, ilibidi afanye hivi. Tungekuwa tupo kwenye haki, si tungepora nini pointi 3, Yanga angepewa pointi 3 na nini na magoli 3. Kwa nini bodi haijafanya hivi? Maana sisi tuna haki,
Nyinyi ndio mmesimamia kwenye ukweli.
tumesimama kwenye ukweli. Ndio maana sisi toka tulipotuma ile taarifa kwa ajili kwa taarifa kwa umma, hatujaandika chochote kile. Ila Yanga mara sisi tupo uwanjani, mara sisi tumeenda uwanjani. Sasa uwanjani mnaenda kufanya nini wakati hamna marefari, hamna makamisa wote wale? Wanaenda kufanya nini? Si utoto wale?
So naenda kuwasubiria
Kusubiria vipi wakati ashaona taarifa kutoka kwa bodi ya ligi? Wanaenda kumsubiria nani?
Simba.
Simba vipi wakati bodi ya ligi ishatuma nini taarifa kwamba mechi imeahirishwa toka saa 9?
Hawalikuwa labda taka kujihakikishia ni kweli.
Hamna, unajua usichokijua ni kwamba Yanga inaongozwa kimwemko. Viongozi wa Yanga bado wana mihemko. Ehe. Kwa hiyo wana ile kwamba ngoja tuende kule ili mradi si leo mtandaoni tutrend tumefika uwanjani ametukimbia. Ndio sheria yao sasa.
Kwa hapo unaonekana umekimbia.
Nimekimbiwa.
So umekimbia.
Hapana, wao ndio wamezuia pale nisifanye mazoezi. Mimi sijakimbia, nimekimbiwa. Ndio maana siku moja nienda kufanya nini press na waandishi wa habari, kocha na mchezaji, siku inayofuata nikawa nishajiandaa, kilichobaki kwa ni mazoezi ya mwisho tu. Kwa ndo wakazuia usiingie huku. Kwa nini siingie wakati mimi ndo mgeni na nilikuwa nifanye mazoezi ya mwisho hapa? Kwa hiyo shida ndo ilianzia hapo. Ehe.
Una maneno gani ya mwisho ya kuambia kati viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga, tukiachana na hao wachezaji? Kwa sababu wachezaji ni watu wa kuambiwa tu.
Waache chukuli chukuli, wacheze mpira. Sisi tunapotaka soka letu liende, hatuwezi kufika kwa hali kama hii. Tupambane uwanjani, tuache uchawi.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, tuendelee na kipindi chetu jamani, mtaa kwa mtaa bado sijamaliza, tuendelee na kipindi. Kaka mama, poa mzima, sauti kidogo. Hiyo majina mimi naitwa Asnati Msinde, natoka Sheikh Katoto TV. Mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Abdulkarim.
Baada ya kusikia bodi ya ligi imeahirisha mechi ya mpira kati ya Simba na Yanga, we kama mshabiki ulijisikiaje?
Katika upande huo mi kwanza tukirudi nyuma kabla ya bodi ya ligi kugairisha huo mchezo, mi kitu cha kwanza, kitu ambacho kilichotokea katika upande wa Yanga, mi kiukweli mi sikufurahishwa nacho, kwa sababu sikufurahishwa nacho, ilikuwaje Yanga wakamkatalia Simba kwamba yeye asiende kufanya mazoezi ya mwisho kwenye mechi ambayo yeye kwamba kesho Simba anacheza mechi yake yeye, yani anacheza mechi kwenye dabi ya Simba na Yanga, kwamba mwenzio asiende uwanjani kwenda kufanya mazoezi ya mwisho. Mimi kwa ile mimi ilinikera kama mshabiki wa Simba, ila kama kuna sheria mimi ningeomba tu sheria kwamba tufanyeje tupate, ila baada ya bodi ya ligi kutoa ile barua, tunaona Simba wana haki ya kufanya yale walichofanya.
Kwa hiyo unaona Simba wako sahihi nani kuahirisha mchezo?
Duniani kote mimi nimeona hapa Tanzania, sio sehemu nyingine yoyote, kwa sababu kwenda kufanya mazoezi ya mwisho lazima uende kwa sababu moja, lazima ukaukague uwanja, umeelewa, ujue kwamba wewe mkakati wako kama kocha utumie ufundi gani katika mechi husika, na vile vile lazima uje uangalie mazingira yako yatakuwa 1, 2, 3 kwa ajili ya technical bench. Lakini kilichofanyika kwa jana kwa upande wa Yanga, ni kiukweli mimi mwenyewe kama mshabiki wa Simba sikufurahishwa, au kama ni mshabiki wa mpira wa nje na ndani ya nchi sikufurahishwa.
Waliambiwa waingie timu kama timu tu, hawakutaka ile gari ya wazee iingie, walichokuwa wamekataa.
Kwa upande wangu mimi sijawahi kuona, narudia, kama ni hapa Tanzania sawa, lakini kwa duniani kote huwezi kumpangia mtu anakuja na watu gani. Kama ana technical bench ambao ni kubwa, labda na wazee, labda tuachane na wazee, labda ana watu viongozi ambao wako pembeni yake ni wengi, labda kwenye gari mle hawatoshi, inakuwaje? Hiyo sio hoja. Lakini kama gari zinaingia mbili, zinaingia mbili. Lakini kitu Kitu jana Yanga alichokifanya kilikuwa si kitu. Mimi ningeomba tu mamlaka kama mamlaka ya kimpira ifanye mambo yake. Mimi najua watu wengi wameathirika, lakini mimi ninachokihitaji ni kitu kimoja kwa bodi ya ligi. Unajua bodi ya ligi ndio mlezi au tuseme ndio baba. Hizi faini za shilingi milioni 2, za milioni 3, mtu mmoja anaweza kalipa. Kuna watu ni wakubwa ambao wana pesa nyingi, umeelewa? Mtu unampiga faini, anafanya kosa na anapigwa faini, faini hiyo analipa. Kesho anarudia kosa, anapigwa faini hiyo faini analipa. Inatakiwa itolewe adhabu kubwa. Ikitolewa iwe Simba, iwe Yanga, iwe nani. Umeelewa? Watu wakome hiyo kazi kwamba waache hizo tabia. Mimi majuzi mimi nazungumza katika mechi ya nyuma Simba alizuiliwa. Umeelewa? Alizuiliwa kwamba asiingie uwanjani. Akatumia nguvu mpaka akafanyaje? Akaingia uwanjani. Leo hii kwa mtani, mtu mkubwa, mtu wa mpira, Simba na Yanga. Yanga anafanya vitendo vya namna hii kama watoto wadogo. Kweli mimi haijanipendeza kama mshabiki wa Simba na kama ni mshabiki wa mpira, haijanipendeza kwa upande wangu. Imeniuma, imenikera.
Imekukera? Asante sana.
Basi na mimi
Haya, hamna shida, tunaendelea na kipindi chetu jamani cha mtaa kwa mtaa.